Nipo na mrembo ambaye anashiriki Miss Arusha. Unaitwa nani?
Naitwa Anna Fanuel.
Anna Fanuel, hedhi salama kwako maana yake ni nini? Ukisikia neno hedhi salama.
Ni ile hedhi ambayo binti ambapo unapokuwa unaingia katika hedhi yako uwe na vile vitu ambavyo ni salama vya wewe kuvitumia pale unapokuwa kwenye hedhi.
Okay, leo mmetoka kupewa elimu juu ya hedhi salama. Hili somo unafikiri ulilihitaji au ulishalitambua?
Kwa kweli hili somo nilikuwa nalihitaji sana kwa sababu naona jamii yangu ina uhitaji wa kuelewa ili swala la hedhi, kwa sababu tunaona kuna watu ambao wako vijijini bado hawajaipata hii elimu. Kwa hiyo mimi nikiipata hii elimu, na kwa sababu lengo langu ni kuifikia jamii yangu, itakuwa ni rahisi na imenirahisishia kuwafikia wale watu na kuwapa elimu ile iliyokamilika.
Ya bajeti imetoka na kwenye bajeti wameweka kodi kwenye pedi. Una nini cha kusema wewe kama binti?
Kwanza kabisa hata mimi nilikuwa mmojawapo wa uhamasishaji kwamba kodi itolewe kwenye pedi, kwa sababu tunaona kodi ikitolewa kwenye pedi itaturahisishia mabinti wengi na wale ambao hawana uwezo wa kununua, inakuwa rahisi. Kutoka labda kwenye 3,500 inaweza ikashuka shuka, ambapo kila mtu atakuwa sidhani, lakini kama imepitishwa hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba